Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillah wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tuko katika kuzungumza sikitiko la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikitiko lake ni kubwa kwetu sisi na halimaliziki kwa dakika mbili wala tatu, lakini kuchunga wakati tuweze kueleza machache ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitusikitikia sisi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiswa kilopokewa na Saidna Bilal. Saidna Bilal bin Rabah alimuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, umetukata ya Bilal katika usingizi, umetukata ya Bilal, kwa nini hutuzuru Madina? Saidna Bilal alipoinuka akawa yualia hali ya juu sana, yualia sana mpaka mke wake akawa na yeye yualia pamoja na yeye, akabidi aanze safari ya kwenda Madina, Madinatul Munawwara. Alipofika pale akaonana na Saidna Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu. Saidna Abu Bakar bin Siddiq akamwambia, ya Bilal, tuadhinie Madina kama ulivyokuwa ukiadhini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Saidna Abu Bakar bin Siddiq, naomba msamaha, siwezi kuadhini tena kwa ajili nikimaliza swala adhana, basi huwa lazima niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nimwambie, haya ya Rasulullah, swala iko tayari, njoo msikitini. Basi Saidna Abu Bakar akamwambia, hakuna neno, ikiwa ni hilo ndo dharura basi nimekusamehe. Akaenda mbele kidogo akaonana na Saidna Abu Bakar na Saidna Hasan al-Hussein. Saidna al-Hasan al-Hussein wakawa ni wenye pia kuomba kuadhiniwa na Saidna Bilal. Basi hakuweza kuwakataza kwa ajili ni wale ni wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasikia harufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wajukuu zake, basi pale pale akaanza kuadhini. Kulipoanza kuadhiniwa, Madina ikaanza kushangaa, je, ametumilizwa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, amefufuka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam? Watu wote wa Madina walikuwa wakishangaa, kuna nini jamaa, mbona tusikia sauti ilikuwa ikiadhini wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abuitha Rasulullah, wakiulizana watu, je, ametumilizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam? Jamaa akasema wata watokee waangalie. Wakampata Saidna Bilal ndo anayeadhini. Alipofika Saidna Bilal, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hakuweza tena kuendelea adhana, alianza kulia, akalia kisawasawa na watu wote wakalia kumkumbuka Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndo masikitiko yetu sisi, yatakikana tumkumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Hiyo ni kiswa cha kwanza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Hakika kul in kuntum tuhibbuna Allah, hakika semeni ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni, nifuateni mimi. Nani alioteremshiwa Qur'an? Alioteremshiwa Qur'an ni nani? Si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo yaanza mahaba, mwanzo ni mapenzi, kisha ndo kufuata. Angalia hiyo aya imetufundisha, mwanzo imeanza mapenzi, kisha ndo kufuata. Mimi na wewe tuko wapi katika kumpenda Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam? Hicho ni kiswa cha kwanza, na hiyo ni aya moja yaelezea vipi mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tufuatilie kwa matendo yetu. Sisi leo tumekuwa hatuswali sunna, tumekuwa hatupigi mswaki wakati wa kuswali, tumekuwa hatuzuru jamaa zetu. Yote hayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake yeye alikuwa akizifanya. Kiswa chengine kuonesha sikitiko la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuonea huruma Paa, mnyama aitwaye paa.
Mnyama kama huyo alikuwa akikimbia, yule mwenye kuinda alikuwa akimfuata yule mnyama kutaka kumua apate kumla. Mnyama yule akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkimbilia, akamwambia ya Rasulullah, nisaidie, nisaidie. Kwa sauti yake yule mnyama, Mtume akamfahamu lugha kama ile. Akamwambia Rasulullah, nisaidie, huyu ataka kuniua apate kunila, lakini mimi nina watoto nimewaacha nyumbani wanisubiri mimi nipate chakula nikawanyonyeshe maziwa. Ya Rasulullah, nione huruma, mwambie nitamrudia, basi nikishamaliza watoto kwa wakubwa nitamrudia aniue apate kunila. Yule paa akaweka ahadi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwona yule mwenye mwindaji akamwambia, njoo hapa, nina habari yako muhimu. Akaja. Alipokuja akamwambia, basi nakuomba umwate huyu paa aenda akanyonyeshe watoto wake, akimaliza wakiwa wakubwa atakuja mwenyewe kama alivyoniambia. Yule paa baada ya muda aonekana amekuja kwa yule mwenye mwindaji, akamwambia, basi mimi nimekuja, nataka uniue kama nilivyoweka ahadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona ni sawa na kumwambia yule mtu, hakudharau ombi la yule paa kwa mwenye kuinda, akamwambia sawa, akakubaliwa. Akamsikitikia kiumbe kama kile apate asitindwe mpaka baada ya kumaliza kunyonyesha watoto wake. Majio yalikuwa akimsalimia yeye sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikuwa ana kipia chake cha mbao akihutubu Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagura kipia kile, akaenda akatengezewa kizuri zaidi, kigogo kile akagurishwa, akaenda kwengine akatengezewa mimbari ya kuhutubu. Basi aadhini huku asikia chalia kile kwa sauti, chalia kwa sauti kubwa sana. Ikaonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza khutba yake akakiendea kile kigogo cha mti, akamwambia walizwa na nini? Akafahamu lugha ya mti pia, akamwambia ya Rasulullah, nilikuwa nina furaha mimi, wewe wanikanyaga ukizungumza na watu siku ya Ijumaa, leo umenikimbia, umenikimbia, sina mwingine wa kuja kunikalia mtukufu zaidi yako. Basi ya Rasulullah, nakuomba unifanye mimi ni kipando chako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi wewe ni kipando changu, na siku ya tukiwa peponi tutakuwa pamoja, nitakuwa wewe ndio kipalio changu cha kukukalia katika pepo yangu. Basi kile kipando kikatulia kulia, kikaonekana kimenyamaza kabisa. Subhanallah. Hivyo ni viumbe ambao sisi tuwaona havizungumzi, lakini vina roho na vazungumza na lugha yake yafahamika kwa watu waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe, je, twamtamani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, twalia kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, tunao wakati wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yote hayo wanazuoni na mawalii waliotangulia wakafikiria kutoa fikra gani ya kuweza kupata wakati wa kumswalia Mtume, ndo tukaekewa Maulid. Maulid ni moja katika kumkumbuka na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikao kama kile ni muhimu wewe mwanadamu ukipata, kwa ajili pale kuna Qur'ani yasomwa, kuna mauidha, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u lilmu'minin, kuna mawaidha yatolewa, kuna swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zoswaliwa, kuna na sadaka yatolewa watu kupata kula, kulisha mayatima, kulisha masikini. Zote hizo yapatikana kwenye maulid. Yote ni khair, na Mwenyezi Mungu atuambia waf'alul khair, nafanyeni khair. Khair ni nyingi, na moja wapo ni hiyo, upate kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu yangu, tusichelewe katika mambo ya khairi kama hayo kufanya, kwa ajili umri ni mfupi. Lazima turudi nyuma, tuketi, tufundishe familia, marafiki, majirani, ulimwengu mzima ujue fadhila ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tusikitikiwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, awe ni mwenye kutushufaia ummati wake. Ndio twalitaka hilo sisi, Tupate kushufaiwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atukusanishe sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe ni wenye kukaa pamoja kwenye mabustani yake yaumul qiyama. Amin, amin, amin. Sambaza ujumbe hunu kwa mwenzako. Shukran wabillahi tawfiq.